Na familia moja katika eneo la Kangangu huko Maragua katika kaunti ya Murang'a inataka haki itendeke kwa jamaa yao ambaye anadaiwa kuteswa na kisha kuuawa na walinzi wa shamba la Del Monte. Inadaiwa kwamba mnamo Novemba 13 mwaka huu, Peter Mutuku akiwa ameandamana na Martin Chege na mwanamume mwingine walivamia shamba la mananasi la Del Monte wakiwa na nia ya kuiba walipokamatwa na walinzi hao. Inasemekana baada ya kisa hicho Mutuku alitoweka na mwili wake ukapatikana siku 3 baadaye katika bwawa la Nginyi lililoko ndani ya shamba hilo la Del Monte ukiwa na majeraha mabaya. Familia hiyo sasa inataka asasi husika kuchunguza kifo hicho na kuwachukulia hatua wahusika.
Pia iliyofadhaika biwi la simanzi likitanda kufuatia kuuawa kwa jamaa wao kwa njia za kikatili. Peter Mutuku na rafikiye Martin Chege, kama njia moja ya kujitafutia riziki, walikuwa na njama ya kuiba mananasi kutoka shamba la kampuni ya Del Monte. Kama ilivyokuwa hatima yao, walikamatwa na walinzi wa shamba hilo. Chege alielezea jinsi Mutuku alivyojaribu kutoroka kabla ya walinzi hao kumkamata na kuanza kumpiga bila huruma. Licha ya Mutuku kupiga mayowe ili asaidiwe, walinzi hao waliendelea kumpiga hadi hangeweza kusonga.
Mimi nikashikwa nikaachwa na mmoja, wakamkimbiza wakiwa wawili. Kimkimbiza wakiwa wawili, nikasikia nduru. Kisikia nduru nikanyamaza hivyo.
Chege alisema alitiwa nguvuni baadaye na kuzuiliwa kwenye kituo cha polisi cha Ngati na kufikishwa kwenye mahakama ya Kenol ambapo alikiri makosa dhidi yake na akaachiliwa kwa dhamana ya shilingi 5,000. Baada ya kuachiliwa kwake, aliungana na jamaa wa familia ya Mutuku kumtafuta na kufanikiwa kuupata mwili wake siku 3 baadaye kwenye bwawa la Nginyi lililoko ndani ya shamba hilo la Del Monte ukiwa na majeraha mabaya huku macho yakiwa yameng'olewa.
Mwishowe mimi kutoka kwa koti nikakuja nikasikia Peter hajaonekana. Sasa mimi nikaungana na wale wengine tukaenda kumtafuta. Sasa alipatikana akiwa amekufa.
Tunataka haki yetu, watoto wetu wasauliwa sana na wasaa tupo kwa hiyo maji, na akitupwa hata wangu ni bahati alipatikana juu hakufunguliwa vile anafunguliwa kwa maji na mawe anatupwa halafu anakosekana.
Wanaharakati wa kutetea haki za binadamu wamekemea kitendo hicho huku wakitoa wito kwa waliohusika kukamatwa na kufunguliwa mashtaka.
This farm has done as bad things. Torture, maiming, killing, rapes, and have all been documented. Gender-based violence. It is the highest time all those involved stakeholders, please come out of your areas and we come and discuss this matter, because now it's getting out of hand.
Hizi dhulma lazima zikome, hatutaki tena kusikia kitu kama hiyo. Haki ya Mutuku, Peter Mutuku, tunataka ipatikane.
Hii siyo mara ya kwanza kwa walinzi wa shamba hilo kushutumiwa kwa ukiukaji wa haki za binadamu. Mnamo mwezi Julai mwaka huu, walinzi wa shamba hilo la kampuni ya Del Monte walishutumiwa kwa kuwavamia vijana wawili. Kupitia barua pepe, afisa wa mawasiliano wa kampuni ya Del Monte Muthoni Wachira alisema asasi husika zinaendelea na uchunguzi kuhusiana na kisa hicho kinachowahusisha Mutuku na Chege na kwamba kampuni hiyo itashirikiana na wale wanaofanya uchunguzi huo. Beatrice Gatonye-Ngetich, Darubini Wikendi.